Fundi mkuu wa Baraza la Manispaa Mcha Abdalla Mcha ameiambia ZBC kwamba wizi huo umefanyika jana usiku baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi wanaoishi hapo na kufanikiwa kuwakamata watu hao majira ya saa 4 za asubuhi. Amesema watu hao ambao wako kituo cha polisi Mwembe Madema wanatuhumiwa kukata waya hizo za umeme zenye ukubwa wa usiopungua mita 400.
Hii hali inasikitisha sana kwa sababu nyuma hapo kama wiki mbili zilizopita ulitokea wizi, lakini ulikuwa ni mdogo, sio tofauti na huu wa leo. Huu wa leo ni mkubwa zaidi. Mimi nimepigwa simu alfajiri na bahati nzuri nimekuja saiti kwa kushirikiana na wasalamia wema wa hapa mtaani. Tumefanikiwa kuwapata watu wawili ambao wako kituoni ambao wanatuhumiwa kuhusika na kazi ya hii.
Mkazi wa maeneo hayo Ali Hamisi Ali ameiambia ZBC kwamba vitendo vya kuiba waya hizo si vya kiungwana na kwamba vinahitaji kuchukuliwa hatua za kisheria kwa wahujumu huduma hiyo ya umeme ambao ni muhimu kwa wananchi na wapita njia.
Swala kusema kweli si swala la kiungwana, kwa sababu kwa binadamu ambaye ni mkamilifu, na unajua hili swala ambalo ni swala ambalo linatufaa sote katika eneo hili ambalo tunaishi. Sasa hivi mtu anatokezea tu kwamba unakuja na kata waya hapa afu unachukua. Hili kusema kweli kibinadamu mtu si swala ambalo mtu kama umekamilika huwezi kufanya.
Hata hivyo, mwenyekiti wa jumuiya ya bustani ya Mnara wa Mbao Khalifa Mzee Ali amesema wizi huo unasababishwa na watu wasiopenda maendeleo ya hapo. Kufuatia wizi huo, amelishauri baraza la manispaa kuweka vibanda vitakavyotoa huduma kwa wananchi na kubaki kwa muda wote katika maeneo hayo.
Ndani ya eneo hili halina banda ambalo la kuweza kujificha mvua wala kuweza kujistiri, na kipindi hichi cha mvua isitoshe tulikuja kuwekewa taa hizi, lakini nguzo zake ni nguzo za miti ambazo hizi nguzo zinaoza kutokana na maji mengi ya ili eneo yalivyo. Sasa baadhi ya nguzo zinaanguka au kujivuta waya kushuka chini.
Kuwepo kwa taa hizo kunafuatia kujitokeza kwa vitendo vya uhalifu wanavyofanyiwa wapita njia na maeneo hayo hasa katika nyakati za usiku. Ni Juma Mbaruk, ZBC.